Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa fainali wa Ngao ya Jamii ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ambapo Yanga wameweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024 mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Azam katika mchezo wa fainali, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza kwa sababu magoli mengi yameweza kufungwa katika kipindi cha kwanza. Fahamu klabu ya soka ya Azam kupitia kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto katika dakika ya 13 kutokana na cross ambayo ilipigwa na Gabriel Sila akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kuongoza na akaendelezea pale ambapo aliishia msimu uliopita kwa kuendelea kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao walikuwa ni waajiri wake wa zamani. Fahamu mara baada ya Feitoto kuifunga klabu ya soka ya Yanga, kwa upande mwingine akawa kama ni amechokoza moto, kwa sababu tunashuhudia katika dakika ya 19 Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme ambaye ametokea katika klabu ya soka ya Azam, naye pia kutokana na pasi ambayo ilipigwa na Mudathir Yahya Abbas akaweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani ambao ni Azam Football Club. Kwa hiyo Dube mechi yake ya kwanza dhidi ya waajiri wake wa zamani ameweza kuwafunga katika dakika ya 19, lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 28 kutokana na pasi ya mpenyezo ilipigwa na Max Nzengeli pia ubavu wa kushoto wa Shadrack Kiboka. Hakika Shadrack Kiboka ndio SGR kwa sababu ameweza kuikimbilia pasi ile na kufanya dribble moja ya maana kisha kupiga cross, lakini Yoro Diaby beki wa katikati wa klabu ya soka ya Azam akaweza kujifunga bao la pili, na tunashuhudia dakika ya 30, yani tunashuhudia kwa upande mwingine kutokana na kona ambayo ilianzishwa na Pacome Theodore Zouzoua, basi kwa upande mwingine Stephane Aziz Ki ufunguo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Sasa mara baada ya Stephane Aziz Ki kufunga bao la tatu, tunaona mpaka mapumziko Yanga Sports Club walikuwa wakiongoza bao 3-1, lakini katika kipindi cha pili tunaona Azam wakaweza kuja kwa discipline, lakini dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5 kabla ya mpira kumalizika, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama aliweza kumtengenezea nafasi Clement Mzize na Mzize akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Azam Football Club kwa bao la 4, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii, ambapo Yanga Sports Club wameweza kumaliza katika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili imeweza kuchukuliwa na Azam Football Club, nafasi ya tatu ni Simba Sports Club, nafasi ya nne ni Coastal Union ya Tanga. Yani msimamo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika basi umeweza kujirudia katika Ngao ya Jamii. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kuposti bango kisha akaandika hivi: naziona dalili, akaweka kimoji cha kuchekani kwamba kuna uwezekano mkubwa Yanga Sports Club wakaenda kuiwekea Azam bango kama walivyoiwekea klabu ya soka ya Simba bango mara baada ya kuifunga 5. Lakini Simoni Patrick ni wakili wa klabu ya soka Yanga akasema hivi: kaka hawa Lastiboni sio wa kuwekea bango, watasusa ligi. Lakini kupitia kwa meneja habari wa kikosi cha Azam Aishi Mwibwe ambaye alikuwa anajitamba mara baada ya timu yake kupoteza, ameweza kujiposti mwenyewe na kusema hivi: sisemi kitu ni uweni. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema hivi: tushachukua sana tu msimu huu, tunaitengeneza timu yetu ili iwe imara na tupate mafanikio ya muda mrefu. Kwa hiyo anamaanisha kile ambacho kwa upande mwingine wameweza kukifanya Yanga kubeba Ngao ya Jamii, basi Simba wao kwao si marudio, bali wameshachukua sana na si kigeni kitu kwao. Kwa hiyo hivyo ndio hivyo, Ahmed Ally anakuacha na kusema kwamba tumeshachukua sana hiyo Ngao ya Jamii. Kwa hiyo Simba walikuwa wakitengeneza timu katika mechi dhidi ya Yanga dhidi ya Coastal Union na Tanga, ambapo mnyama Simba amemaliza katika nafasi ya tatu. Nini maoni, ni mtazamo kwa kile ambacho amekisema Ahmed Ally, alichokisema Hashim Ibwe sambamba na Ali Kamwe? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.